Kwa niaba ya Simba Sports Club, kwanza tunawashukuru waandishi wa habari na wadau wote ambao wamejiunga nasi leo asubuhi. Tuko hapa kwa jambo la kihistoria. Tuko hapa na kampuni bora na kampuni kubwa hapa Tanzania, na tuko hapa kwa ajili ya wafanyakazi wote wa Simba Sports Club. Kama unavyofahamu, leo tuna mwakilishi wa bodi ya ligi, na kitu cha kwanza kwenye compliance ya team, kama unasajili timu ya wanawake au timu kubwa au timu ya vijana, lazima uwe na bima ya afya. Simba kule nyuma tulianza mazungumzo. Tulianza mazungumzo na wadau wa bodi ya ligi, tulianza mazungumzo na kampuni mbalimbali. Na lengo kuu ilikuwa kuhakikisha kwamba staff wote, wafanyakazi wote, wachezaji, technical bench, wafanyakazi wa ofisini watakuwa covered na bima ya afya. Miezi miwili iliyopita, mjumbe wa bodi Bwana Hassan Dewji pamoja na CEO wa MO Insurance Mr. Gregory Fortes waliwasilisha proposal kwa sababu walisikia Simba imepita kwa kampuni A, B, C, D. Na wao pia walisema sisi ni bingwa na tunaweza kucustomize program kwa ajili ya timu kama Simba. Huduma ya afya na bima ya afya kwa staff mbalimbali unaweza kupata kwa kampuni yote. But huduma ya afya na bima ya afya ikiwa tailored kwa ajili ya michezo, kwa ajili ya sports injuries, ndio kitu ambacho MO Insurance wametufanyia leo. Leo tunaingia rasmi kwenye partnership na MO Insurance as the official insurance partner of Simba Sports Club. Watakuwa na cover wachezaji wote, watakuwa na cover technical bench nzima, watakuwa na cover staff wote pamoja na familia zao, watu wanne wa ziada. Ukiwa staff Ahmed Ali pamoja na mke wake na watoto wake wako covered. Ukiwa mchezaji, mke wako pamoja na watoto wako. Hii haijawahi kutokea. Pamoja na ile health coverage, wameongeza kifungo maalum ya sports related injuries. Kila siku naona kuna majeraha. Juzi tumeona Sadio, sijui kuna Shomari. Najua waandishi ninyi wataalam kufuatilia nani anaumwa nani haumwi. So hii partnership ni official insurance partner of Simba Sports Club na itakuwa na cover vitu mbalimbali. Inpatient, Bwana Gregory atatoa ufafanuzi, outpatient, dental, optical, sports related injury, maternity. Kuna funeral benefits leo ukifiwa, inatokea. Kule nyuma mtu amefiwa na mke wake, kule nyuma watu wamefiwa na watoto wao. Iko covered. All kwa nguvu na uwekezaji wa MO Insurance. So kama Simba tunajivunia sana. Tunajivunia sana kwa sababu hii haijawahi kutokea na there is zero cost to Simba. Hii ni 100% sponsorship and partnership ya kipekee. Ukiangalia kule nyuma, ukiingia kwenye partnership na kampuni za bima, hata ikiwa sponsorship, kuna shilingi kadhaa taasisi inapaswa kulipa. But leo hii MO Insurance pamoja na kutoa insurance coverage kwa watu 100 zaidi, wanaongeza fedha. So kuna in-kind insurance coverage pamoja na fedha, na kwa ujumla hii package thamani yake ni milioni 250 kwa mwaka. Tuwapige makofi MO Insurance. Kama Simba tunajivunia kuwa na partnership na MO Insurance, tunajivunia kufanya kazi na watu ambao wanajitolea zaidi. Wameona mapungufu kwenye sports, wameona mapungufu kwenye average insurance coverage hapa Tanzania. Leo mchezaji akiingia kwenye kampuni yoyote, hamna tailor-made program kwa ajili yao. Kuna zile za kawaida. But MO Insurance wameenda mbali, wame customize program kwa ajili ya mahitaji yetu kama taasisi. Nadhani Bwana Gregory Fortes atatoa ufafanuzi zaidi na tuwashukuru kwa hilo.
Mwisho kabisa nimkaribishe Dada Fatuma Dewji kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa Mo Assurance na pia mkurugenzi wa masoko wa brand ya Mo. Atakuwa anazungumza. Kama nilivyosema mwanzo, mazungumzo yetu haijaanza leo wala jana. Kuna wajumbe wengine walihusika. Bwana Hassan Dewji alifanya kazi kubwa kuhakikisha tumefika hapa, na kwa bahati mbaya na majukumu mengine hakuweza kufika, na Fatima kaja kumrepresent kwenye hii press conference, na tunawashukuru sana sana. Asanteni sana. Karibu dada Fatuma Dewji.
Uongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, waandishi wa habari na watu wote, habari za asubuhi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Napenda kutambua uwepo wa uongozi wa Mo Assurance, CEO Gregory Fortes, karibu sana. Pia natambua uwepo wa uongozi wa Simba, CEO Barbara Gonzalez, karibu sana.
Asante.
Napenda kutoa shukrani kwa wachezaji wa Simba na Simba Queens kwa kazi nzuri wanayofanya. Nashukuru pia mashabiki wa Simba na Simba Queens kwa support yao. Bila kusahau waandishi wa habari kwa support kubwa mnayotoa. Shukrani za kipekee zimwendee mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuipa thamani sekta ya michezo Tanzania. Niko hapa leo kama mkurugenzi wa masoko wa brand ya Mo, mjumbe wa bodi ya Mo Assurance na mlezi wa Simba Queens kuwapa habari njema. Wote tunafahamu kuwa katika maisha ya mwanadamu afya ni jambo la muhimu sana. Na kwa kutambua hilo, Mo Assurance imekuja na habari njema kwa wachezaji wa Simba, wachezaji wa Simba Queens, benchi la ufundi pamoja na familia zao. Kupitia huduma zake, Mo Assurance imeweza kugusa maisha ya Watanzania na leo hii inaenda kugusa maisha ya wachezaji wa Simba na familia zao kupitia udhamini wa bima ya afya. Udhamini huu utasimamia gharama za matibabu ya kulazwa, matibabu ya kawaida pamoja na majeraha yanayopatikana wakati wachezaji hawa wakiwa kwenye majukumu yao. Naomba ifahamike kuwa hii ni mara ya kwanza kwa klabu ya soka nchini Tanzania kupata udhamini wa aina hii na kwa ukubwa huu kama uliofanywa na Mo Assurance. Asanteni Mo Assurance kwa kufanikisha hili. Wiki moja iliyopita kwenye event ya kuwapongeza Simba Queens, nilialika wadau mbalimbali kudhamini timu zetu. Udhamini huu unakuwa wa pili kutolewa kwa Simba Queens wiki hii. Nafarijika kuona mabadiliko yanayoendelea kutokea kwenye sekta ya michezo nchini. Brand ya Mo inaahidi kuendelea kuwa mstari wa mbele katika kukuza sekta ya michezo nchini. Tunathamini juhudi za wachezaji wetu na hii ni sehemu ya kuwaonesha kuwa tuko nao bega kwa bega na tunawajali. Asanteni sana.
Habari zenu. Okay, mi kwanza ni CEO wa Mo Assurance, lakini zaidi ya hapo ni mpenzi wa Simba. Natangaza hiyo hadharani. So Mo Assurance ni kampuni ambayo ilianza mwaka 2007. So tupo hapo siku nyingi. Na sisi ni kampuni ambayo tunauza vitu vingi tofauti ya bima. Tunauza bima ya magari, bima ya moto, group personal accident, vitu kama hivyo. Na kama miaka 3-4 tuliamua kuingia kwenye mambo ya bima ya afya. Uhusiano na Simba haijaanza leo. Imeanza kama miaka 3-4 iliyopita. Product ya kwanza ambayo tuliwauzia Simba au ilikuwa sponsored, ilikuwa group personal accident. Ile ilikuwa kwamba accident wakati wanacheza wakiumia, ndo bima hiyo, haikuwa bima ya afya. Lakini mwezi miwili au tatu iliyopita tulikuwa tumetoa proposal yetu Simba ambao tuliomba kuwa fadhili kwenye hiyo sekta ya bima ya afya, kwa sababu wote tuko hapo tunajua ukubwa wa Simba. So tunajua hata sisi kama kampuni yetu ya bima Kuhusiana na Simba tumeshafika lengo zetu ambao tunategemea. So kuongea kuhusu hiyo product yetu, hiyo product ambayo tumesema ya bima ni kwa ajili ya kila mchezaji, Simba senior team, Simba Queens na pamoja na administrators wale ambao wanakaa ofisini pia ambao wanafanya kazi pia wanapata bima. Hiyo bima ni kwa ajili ya main member, mke wake au mume wake pamoja na watoto wanne. Hiyo ndo kitu ambayo tumeamua. So hiyo definitely tuna hakika sasa mchezaji akicheza uwanjani anafikiri kufunga magoli, sio kuwa na matatizo nyumbani ya afya. So sisi kama kampuni tumeamua kutoa hiyo bima ya afya. So hiyo afya zipo kwenye category tofauti. Kuna inpatient ambao ni category ya watu ambao wanalazwa. Kuna outpatient ambao ukipata matatizo unaenda unatibiwa unarudi nyumbani. Alafu kuna vitu vidogo ndogo ambao sisi hatuchukui yenye maana, lakini inasaidia vitu kama dental, ukiwa na matatizo, kuna matatizo ya macho, yote ipo kwenye hiyo product. Lakini zaidi ya hapo tumeongeza kitengo kingine ambao ni muhimu kwa wachezaji, hiyo ni sports injuries. So sisi tunataka kuwa kama watu wetu wazungu ambao wanaangalia wachezaji wake, na mimi nimefurahi kwamba Simba wamekubali kuchukua hiyo product ambao inawasaidia wachezaji wake pia. So hiyo ndo product zetu ambao tuna cover timu ya Simba wote kwa kila kitu, inpatient, outpatient na vitu kama hivyo. So hiyo ndo product zetu. Asante sana.
Asante. Na
Asante Mr.
Hiyo sorry.
yeah, ni mkataba wa miaka 2. So pamoja na bima ya afya kila mwaka kuna hela ya ziada inaongezewa zaidi ya milioni 100, ndo 2 years contract. Nikiangalia mwaka jana tu taasisi imespend zaidi ya milioni 350 kwenye matibabu. Leo Aishi uwanjani anapata concussion, moja kwa moja Muhimbili MRI, milioni 1 gone. Shomari uwanjani yuko kwenye training kagongwa, moja kwa moja hospitali MRI. So kama taasisi tulikuwa na spend kwa mwaka milioni 300 kwenye matibabu ya wachezaji. Juzi tu tumeona Hassan Dilunga akaenda South Africa. So Mo Assurance kupitia udhamini wao wametuokoa na wametusave zaidi ya milioni 300 kwa mwaka. So kama Simba tunajivunia pamoja na fedha ambao wanawekeza, wamesave 300 million kwenye taasisi kwa ujumla. Mo Assurance wako tayari kufanya kazi na timu zote na wametengeneza bidhaa maalum kwa ajili ya wanamichezo. Hata kama timu yako haitakuja, wewe mchezaji binafsi unaweza kuja privately, unaweza kusema mimi ni mchezaji, naomba nipate bima, wako tayari.
Hii ni cash, lakini kuna zile sasa za matibabu ambazo zitakuwa zinatolewa kila mtu atakapoenda hospitali. Yes, abaki CEOs pekee for the pictures. Usiondoke Fatma. Yes.